Neo Maema, miaka 29, mzaliwa Disemba mosi mwaka 1995, miaka 29, kiungo mshambuliaji, Afrika Kusini. Hiyo unazungumzia Mamelodi Sundowns. Ni kiungo wa namna gani, lakini nakwenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Simba, Azim Rams?
Kitu cha kwanza ni experience, kwa sababu Neo mmoja wa wachezaji ambao washatumika ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa muda mrefu, lakini pia timu ya taifa ya Bafana Bafana ambayo ni timu ya taifa ya Afrika Kusini. Hii age frame yake ambayo inataja kwenye status miaka 29 inakuonyesha ni kwa kiasi gani ameweza kutumika kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na mchezaji mwenye age kama ya kwake unategemea hayupo tena kwenye daraja la kujifunza, lakini ni daraja la kwenda kuvuna, kwa sababu anajua wapi pa kukosea na namna ya kujikosoa mwenyewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Simba wanaenda kunufaika nacho kama wanampata Neo Maema kama inavyotajwa, moja, wameongeza experience kwenye kikosi chao. Ukiangalia age frame tuseme au age average ya kikosi cha Simba kwa msimu uliopita, unaona kwa kiasi kikubwa Simba ilikuwa ni timu ambayo ni kati ya miaka 23 na 24, average inasema hivyo kwa kundi zima lile la wachezaji 23 wa Simba. Kwa maana ipi? Maana yangu unamaanisha kwamba Simba ilikuwa na kikosi ambacho kina vijana wengi. Vijana wengi huenda wanaua ukomavu wa kucheza michezo ya ushindani, wanaua ukomavu wa kwenda kushindana katika mashindano tofauti tofauti, lakini linavyokuja swala la uzoefu, unaona kuna namna ambavyo walikuwa wanakosa. Ndio maana kuna utofauti kati ya Jean Charles Ahoua na Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice anaweza asiwe na performance kubwa kiwanjani kama ile ambayo alionyesha Jean Charles Ahoua, lakini katika decision making ulikuwa unaona namna gani ambavyo Fabrice alikuwa na operate kwenye kikosi cha Simba, lakini unaona namna gani ambavyo Jean Charles Ahoua ana operate kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo ile experience ambayo wameipoteza tayari kwa Fabrice Luamba Ngoma ambaye kaondoka ndani ya kikosi cha Simba, wanaenda kuipata pale kama watakuwa wamempata Neo Maema, kwa sababu age yake iko pale. Lakini unakuja kuangalia upande wa profile ya mchezaji na kitu gani ambacho kipi anaweza akaenda kukipeleka ndani ya kikosi cha Simba.
Ndiyo.
Neo Maema tunasema ni wachezaji ambao ni kiungo, anacheza katika nafasi ya ushambuliaji, lakini kuna mid box to box midfielder unaweza ukasema hivyo, yani kwa waliozoea au wale wachezaji ya viungo ambao wana uwezo wa kuathiri maboksi yote mawili, kwa maana ya muda wa kujilinda timu inapokuwa inazuia, lakini pia muda wa kushambulia timu ambako inakuwa inafanyaje, inashambulia. Akiwa na Mamelodi Sundowns nimemuona akiwa anacheza chini na pacha ya kuna kipindi alikuwa ameumia Marcel Allende akawa anacheza na Teboho Mokoena kwenye ile base ya midfield, kiungo wa chini, kwa maana ya viungo wazuiaji ambako juu yao ndo walikuwa wanacheza wakina Sales, lakini bado vile vile nimemuona akiwa anacheza kama kiungo wa kati au kiungo mshambuliaji ambaye anapita upande wa kulia. Tunasema combination yake kubwa ni wale mabeki wa pembeni, beki wa kulia, lakini pia na winga namba 7 wa timu yake. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiungo mshambuliaji ambaye anamudu kucheza katika upande wa kulia. Hasa katika upande wa kulia unakuja kuangalia kwenye kikosi cha Simba sasa hivi au kwa msimu uliopita, wachezaji ambao walikuwa wanaweza kucheza au wanacheza katika ule upande. Ule upande ndio upande ambako alikuwa anacheza Kibu Dennis, tumemuona Joshua Mutale Budo kwa kiasi fulani pia kacheza huko, Edwin Barua kacheza huko, na maanisha wale ambao ni mawinga. Lakini ukija kurudi nyuma ni Shomari Kapombe ambaye alikuwa anacheza huko katika hiyo nafasi na David Kameta Duchu. Eneo la kiungo cha Simba katika hiyo nafasi ambavyo namna Maema anacheza, unaona ndo ile position ambako kaondoka Fabrice Luamba Ngoma. Kwa maana hiyo Simba wamepata replacement ya Fabrice kama watakuwa wamempata Maema, kwa sababu technical wise, kiufundi ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupasia mpira vizuri, lakini bado ana uwezo wa kwenda kupokonya mipira mingi, na hii ndio imekuwa ni sifa yake kubwa, kwa sababu ndio maana makocha ndani ya kikosi cha Masandawana walikuwa wanamtumia kwa ajili ya kumsaidia Teboho Mokoena kazi au Marcel Allende kazi.
Ni muda mrefu sana utakuwa
Simba. Kwa hiyo haiwezi ikawa Simba kama Mamelodi.
Mamelodi ndani ya Simba.
Hiyo inakuwa ni Mamelodi ndani ya Simba.
Kuna faida gani kuchukua wachezaji kutoka timu moja? Faida yake ni ipi?
Oh, ziko faida nyingi. Lakini ambazo moja ni mahusiano. Mahusiano, yes, kwa sababu ni wachezaji ambao walishajua tabia za mmoja mmoja kwenda kwa mwingine na namna ya uchezaji kiwanjani ambavyo wanaweza wakawa wanacheza au wana operate katika majukumu yao wakiwa kiwanjani. Kwa hiyo hiyo ni faida moja ambayo unaipata, lakini cha pili kuna kitu tunaita adaptability, namna ya kuzoea mazingira. Kuzoea mazingira kwa mchezaji, kuna wachezaji ambao inawawia vigumu kwenda kuanza changamoto mpya wakiwa wako wenyewe, lakini hao ambao wanakuja kwa wakati mmoja alafu wakiwa wanatokea sehemu moja, maana yake ni sawasawa na kuhamisha kitanda kwenye chumba kimoja ukakipeleka sehemu nyingine, bado kitaendelea kuwa na matumizi yale yale ambao ni ya kitanda. Kwa hiyo ili kundi la wachezaji ambao wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hali ya kuzoea inakuja kwa uharaka zaidi, tofauti na wale ambao unakuta anaondoka mmoja mmoja. Hayo ni katika mazingira ya kawaida, lakini unavyokuja katika mazingira ya kimbinu, kiuchezaji au namna ambavyo timu kama timu inaweza ikanufaika pale kiwanjani, ni kwamba kundi la wachezaji ambao linatoka sehemu moja wanaweza wakawa wanajua ubora, udhaifu wa wao wenyewe walivyo, lakini pia namna ya kiuchezaji ambavyo wanaweza wakacheza kiwanjani. Mfano, kiungo, winga ambao ni beki, kiungo na winga, si ndio?
Na winga.
Kwa mazingira haya unategemea kuiona combination ya haraka ya hao wawili wa juu ambaye ni kiungo na winga, kwa maana ya Neo Maema na Thapelo Maseko.
Ndio.
Unategemea kuziona zile movement zile zile ulizokuwa unaziona Sundown, kwa sababu walishacheza wote ndani ya kikosi cha Sundown katika position ambazo zinaendana, kwa sababu position zinazoendana kwenye mpira wa miguu, position ya goalkeeper na position ya namba 6 haziendani. Kuna gap katikati hapa, kuna ukuta ambao unazuia ambao ni ule ukuta wa walinzi. Lakini vile vile namba 4 aendani na namba 10, lakini namba 10 anaendana na namba 9 na namba 7 wake, namba 11. Hivyo hivyo kwenye seti za mpira wa miguu kiwanjani au seti za kiuchezaji kiwanjani, hii seti ambayo ni ya juu ambako wachezaji wawili wanacheza katika department mbili tofauti, mmoja ni winga alafu mwingine ni mshambuliaji, unategemea kuiona hiyo combination ikifanya vizuri kwa uharaka zaidi, tofauti na ambavyo wangechukua wachezaji kutoka maeneo tofauti tofauti, yani kwamba kiungo katoka sehemu A alafu mwingine kaenda katoka sehemu B, lakini kwa sababu wote wanatoka sehemu A, kwa kuna yale mazoea ya utendaji kazi ambao walishayatengeneza, unategemea kuyaona ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndo faida ambayo taasisi au timu ya mpira wa miguu inaipata kwa kuchukua wachezaji wengi ndani ya kikosi kimoja.
Haya, na hapa kwa mlinzi wa kati, basi na shaka Che Malone inaonekana kutajwa sana.
Ndio.
Mlinzi wa kati.
Kwa hiyo Che Malone out. Rug.
No.
Sababu kuna taarifa ambayo si rasmi na tetesi kwamba huenda Che Malone akauzwa, akapelekwa USM Alger anahusishwa nayo. Ina maana ni nafasi ambayo lazima Simba aende kuziba pale.
Na inaonekana ni deal done inavyoonekana.
Kwa tayari, though Simba hajatoa bado taarifa, si ndio?
Mbona tayari? Tayari.
Miaka miwili.
Simba hajatoa taarifa lakini tayari mchezaji wake.
Kwa tetesi kwamba anaondoka Che Malone anakwenda USM Alger, na inawezekana kwa upande wa Rushine, ndio anaweza kaenda kuziba nafasi ile kwa uzoefu ambao amekuwa nao huyo mchezaji, kapita timu kubwa Mamelodi Sundowns, kapitia mechi nyingi ngumu, anaweza kaenda kucheza katika eneo la pale beki wakati, na sifa yake kubwa ni sifa ambayo inamfanya kuwa bora kwenye mashindano makubwa kimataifa. Maanake safari Simba inashiriki michuano ya ligi mabingwa Afrika, tofauti na msimu uliopita walishiriki michuano ya kombe la shirikisho.
Ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Na ukiangalia kwa upande wa beki ambaye alijiunga na Mamelodi Sundowns, alishawahi kuwa beki bora msimu
No.
akiwa na Maritzburg mwaka 2021.
Na ndo msimu ambao wakaenda kujiunga na Mamelodi.
Alishawahi kuwa beki bora wa msimu wa 2021 akiwa na Maritzburg Wakati huo alikuwa akifanya kazi chini ya kocha mkuu wa sasa wa Simba ambaye ni Fadlu Davids. Kwa hiyo Fadlu alifanya kazi na huyu Rushine De Reuck, na alikuwa beki bora katika ligi hiyo ya Afrika Kusini. Kocha wake alikuwa ni Fadlu Davids Maritzburg, na ndio ambao walishawishika Mamelodi kwenda kumsajili, na obvious akija Simba pale maana yake anakwenda kuanza kosi ya kwanza moja kwa moja. Inawezekana ka partner na Abdulrazak Hamza katika eneo la beki wa kati pale, na inaweza kuwa faida kwa upande wake. Maana yake nilikuwa naangalia takwimu zake kwa huyu mchezaji, ni mchezaji ambaye kacheza michezo mingi akiwa na Mamelodi, though kuna baadhi mwishoni hapa alikuwa anakosa nafasi, lakini ile kuwepo katika kikosi hicho na kucheza inamfanya kuwa na uzoefu katika eneo hilo. Takwimu zake za ligi kwenye misimu miwili iliyopita akiwa na Mamelodi, unamwona alicheza michezo minane, maanake hiyo misimu miwili iliyopita, hizi takwimu zake za misimu miwili iliyopita michezo minane amecheza, maanake ni mechi chache sana ambazo amecheza akiwa na maanake alikuwa apata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi.
Takwimu hizo sasa.
Ndio maana ndani ya misimu miwili kacheza michezo minane akifanya faulo mara 3, lakini alifanya mipira ambayo aliwini ya mirefu ile mara 19 katika misimu miwili, mipira ya kuwania ya juu aliwini mara 15, mipira ya kushindania ya chini ile alifanikiwa mara 28, lakini alipiga pasi ambazo zipo sahihi mara 335 na alipiga tachi ama pasi zile 439. Kwa hiyo katika upande wa kupiga pasi unaonekana ipo bora na
Manake ndio mtindo ambao pia anautumia.
anaupenda Fadlu Davids. Na ndio maana ukiona Abdulrazak Hamza na yeye akiwa pale, timu inaanza ujenzi kuanzia eneo la kitu ambacho Che Malone kilikuwa kina mpakati mgumu. Pasi ya kwanza ya pili
Kwa hiyo kwa ingizo hili kama litafanikiwa, ni De Reuck dhidi ya na Abdulrazak Hamza ama Chamou Karaboue na De Reuck?
ni Abdulrazak Hamza na huyu. Sababu timu inaanza ujenzi kuanzia eneo la chini.
Kama umejibu kikatili sana Simba.
Mna move, mnapiga pasi, mnakwenda. Ndo kweli.
Kwa hiyo Chamou anasubiri.
Atasubiri. Kama ambavyo alikuwa anasubiri Simba. Unajua Chamou alikuwa anasubiri, Alikuwa anaanza
Kama alikuwa anasubiri Simba, kama alikuwa anasubiri msimu uliopita.
msimu uliopita. Kwa sababu msimu uliopita kabla hajapata majeraha Che Malone Fondoh alikuwa anaanza Che Malone Fondoh na Abdulrazak Hamza.
Changanya hapo. Kwani
Mwanzoni wakati ligi inaanza, Chamou alikuwa anaanza na Che Malone. Sasa mwalimu Fadlu anataka timu ianze ujenzi kuanzia nyuma. Kupiga pasi mnakwenda kwenda mpaka eneo la mwisho. Kitu ambacho mabeki wakati tulikuwa tunaanzisha mashambulizi kama inawashinda hiyo. Na ndio maana ukaona kuna muda sakatoka nani Chamou Karaboue akaingia Abdulrazak Hamza ambaye ni bora kwenye kupiga pasi ama kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Akaanzia bench Chamou Karaboue, ndo baadaye kupata majeraha kwa Chamou ndo akaingia sasa kucheza na Abdulrazak Hamza. Kilichomfanya Chamou Karaboue abidi Che Malone Fondoh kuondolewa ama kupelekwa timu nyingine ni kutokana na makosa ambayo alikuwa anafanya ya kujirudia, hasa kwenye kuanzisha mashambulizi. Maana amekuwa anaanzisha mashambulizi, kuna muda atakutana na piga pasi ambazo si sahihi, zinaishia nusu njiani, zinadakwa na abidi wanaziwini washambuliaji, anaadhibiwa.
Zinazuiwa.
Alifanya hivyo karibia mechi kama 3-4 katika michuano ya kombe la shirikisho ambapo Simba alifika fainali. Ukiangalia kwa asilimia kubwa Che Malone Fondoh, kuna katika magoli ambayo Simba ameruhusu kuna magoli matatu ni makosa yake ya kwake mwenyewe, aidha kwenye kuanzisha mashambulizi ama kupiga pasi ambayo si sahihi, kitu ambacho huo mtego huwezi kumkuta kwa Abdulrazak Hamza.
Makosa binafsi ndio.
Yaani huwezi kukuta Hamza akipiga pasi si kuto na mshambuliaji afu akafunge kwenye goli lake, nadra sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa huyu nilikuwa naangalia takwimu zake, huyu Rushine amepiga pasi nyingi sahihi, licha kwamba alikuwa anapata nafasi kwenye timu ya Mamelodi Sundowns.
Sundown.
Na ukiangalia kipindi wakati anafundisha Fadlu katika timu ya Maritzburg, yeye ndo alikuwa ndo beki wake. Kwa hiyo ndio maana akasema ana asilimia kubwa ya kwenda kuanza kikosi cha kwanza, lakini akianza yeye na Abdulrazak Hamza, kwa sababu yeye Kocha anapenda timu ianze ujenzi wa mashambulizi kuanzia eneo la chini, pige pasi huku na kwenda
Hamza.
Kwenda juu. Yeah. Ukiangalia katika kwa vitu vingi, huu unaonekana moja kwa moja unaweza ukawa ni usajili ambao kaupendekeza mwalimu Fadlu Davids.
Mwalimu.
Na alikuwa analia na hii changamoto kwa msimu uliopita. Mchezo wa mwisho dhidi ya Yanga aliongea tumefungwa kwa sababu ya quality kubwa waliokuwa nayo Yanga, lakini pia na experience ambao wanao wachezaji wa Yanga. Ukiangalia profile mchezaji mwenyewe miaka 29, tayari ni mchezaji ambaye anaenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba Sports Club, hasa pale ambako anaenda kucheza na wachezaji ambao ni vijana. Vijana kwa maana ya Abdulrazak Hamza, kwa sababu age yake bado ni umri mdogo ambao anahitaji kucheza na partnership ambaye atakuwa anamsaidia katika kutimiza yale majukumu yake ya kiuchezaji. Akiwa ndani ya Mamelodi Sundowns, unaona namna gani ambavyo akupatiwa nafasi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu katoka mkopo Israeli huko Ulaya, mkopo wa mwaka mzima. Ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns, wale ma center back wa Sundown, namna ambavyo wanacheza, tunasema ile playing style ya ile team ni kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Mabeki wakati wawili wanatakiwa kuwa mapasa wazuri ambao watakuwa na uwezo wa kusafirisha mpira ambao wanaopokea kutoka kwa golikipa, na imekuwa hivyo hivyo aina hiyo ya uchezaji. Ndio maana ma center back wote ni tunasema wale ni ball playing defenders. Ni sifa ile ile ambayo anayo Abdulrazak Hamza kama alivyokuwa anazungumza Simba Uranga. Kwa hiyo Simba walikuwa wanahitaji au wamepata ongezeko jipya kwenye kikosi ambalo linakuwa linawapa machaguo tofauti tofauti katika zile dimensions za ushambuliaji.